Tusalimie aliye karibu na wewe, mwambie karibu kwa uponyaji. Anasemaje? Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Haleluya, ni gia kwa shangwe. Haleluya, haleluya, shangwe mbinguni. Nitasema siku nitaingia lango lako sifa moyoni nitaimba. Wale watu mnatutazama, we are preparing ourselves to meet our God. Wale mko mbali na wale mko hapa, nataka niwakaribishe katika ibada yetu ya siku ya leo, tukaungane pamoja na ndio tukapate kuponywa pamoja na kuinuliwa pamoja. Tuko hapa Nairobi, katika kanisa letu la Mountain of Disciples Ministry. Ukitufuatilia basi Mungu atakutendea wema. Karibuni sana. Leo tunaenda kuangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 14. Nisome mistari michache na wewe ukamalizie kule mwisho at your own time. Na tutaenda kuanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume 14 number 8. Tutelemuke kidogo. At your own time you can continue and finish the chapter. Maandiko inasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaibu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyu alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkasia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawasawa. Akasimama upesi akaenda. Na makutano walipoona aliyowafanya Paulo, wakapaza sauti sawa wakisema, kwa Kilikonia miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu. Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye alikuwa mnenaji, kuhani wa Zeu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji. Akaleta ng'ombe na taji za maua hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na mkutano. Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakalalua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika mkutano, wakapiga kelele wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu hali moja na nyinyi. Twawahubiri habari njema ili mungeuke na kuyaacha mambo haya ya ubatili na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, ambavyo zamani zilipopita aliwaacha mataifa yote waende katika njia sawa wenyewe. Nataka nifike mstari wa 17. Lakini hakujiachia pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema, akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwasibisha mioyo yenu chakula na furaha. Baba, nakushukuru ni kwa maana kuna mtu naenda kumuinua kwa kiwango kingine, hatua zingine hajawahi chukua katika maisha, lakini kwa jina lako Bwana wa Bwana, uweza wako utatembea na kuna mtu utamponya Jehova mchana wa leo. Kuna mtu ameingia akiwa mdhaifu, naye Bwana utaenda kumponya. Kuna mtu mambo yake imekuwa madhaifu zaidi, utaenda kumuonekania.
Sasa Bwana ukaingililie katikati ya hii vita ambao Bwana wa mabwana watumishi wako wanang'ang'ana nayo. Kila roho za giza Bwana wa mabwana ukazishukishe chini, ndio Bwana ukapate kuinuliwa. Kwa jina lako tuomba tukiamini, amen. Sema amen. Nataka tukaangalie pale katika hicho kitabu basi, na Mungu atatubariki. Na ujumbe wetu siku ya leo ni kwamba the faith of a crippled man in Lystra. The faith of a crippled man in Lystra. Amen. Imani ambayo ilikuwa na mtu alikuwa kiwete kule Lystra, vile Bwana aliweza kumponya. Amen. So prepare your faith that you can meet your God. Wakati tutakapokuwa tukiendelea, uelewe mtu huyu hakuenda mahali, alizaliwa hivyo hivyo, lakini by faith alitembea. Sema amen. So by faith you will walk. Utaenda kule hujawahi enda. Sema amen. So nataka tukaanze kutembea pamoja. Biblia inasema kule Lystra kulikuweko watu walikuwa wakiishi huko, wengine walikuwa na afya njema, lakini maandiko inatuambia ya kwamba Lystra mtu mmoja alipatikana akikaa hapo. Miaka yake ya kuzaliwa alikuwa anakaa tu mahali ambapo maandiko haijasema alikuwa anakaa katika kanisa, lakini alikuwa anakaa tu mahali watu wanaweza kumuona wakipita. Biblia inasema na kutoka kuzaliwa kwake alikuwa kiwete na miguu yake ilikuwa mbaya, kwamba mtu huyu hawezi akatembea, hawezi akachukua hatua yoyote, but he had faith in Jesus. Wakati alipokuwa akiishi katika haya maisha, alijua ya kwamba kuna Mungu siku moja atakuja kumsaidia, kuna Mungu mmoja atakuja wakati mmoja. Biblia inasema alikuwa anakaa Lystra, na Lystra ni mji ambao watu walionekana wakifanya kazi za kila aina. Kama ni washirikina walipatikana huko, na kama ni watu wa kuabudu walipatikana huko. Lakini maandiko inasema huyu mtu aliishi maisha mabaya ya kuona watu wakienda katika kazi zao, akiona watu wakitembea, akiona watu wakiingia katika kanisa, lakini hakuwa na uwezo wa kuingia, hakuwa na nguvu za kwenda katika madhabahu yoyote, lakini alikuwa anakaa mahali tu akingojea Mungu siku moja aingie katika maisha yake. Sema amen. Sasa mtu huyu, he was lame from birth. Kuzaliwa kwake alikuwa kiwete, hakuona mambo yale wengine waliona. He never walked, yani hakutembea, aliishi hayo maisha. Lakini akiwa na imani, the faith of a crippled man, akajua siku moja maombi yangu itajibiwa. Maana mimi nikiangalia sana naona alikuwa akiomba, alikuwa akitamani sana siku moja aone Mungu amemfungua. Alikuwa akiomba, but he believed the men of God, Barnabas and Paulo. When Paul was speaking about the word of God, when he was preaching the gospel, when Barnabas was preaching the gospel, the man, the crippled man, believed the men of God that they can change the life of that man. Sema amen. Maisha ya mtu huyu akataka sana aamini watumishi wa Mungu kama vile umeingia siku ya leo. And I don't know umejipanga aje kwa imani yako. Kuna mambo unataka Mungu akakusaidie, lakini maandiko inasema wakati Paulo alipokuwa akiongea kama Paulo wa leo, Biblia inasema crippled man alimkazia macho sana na kusikiza. Kitu kiliponya mtu huyu, mwanzo alikuwa na kusikia, alisikiza Paulo anaongea nini, alisikiza Paulo ako na ujumbe wa aina gani, alikuja na ujumbe gani kwa huyu mtu. Mwanzo alimsikiza Paulo akasema kweli mtu huyu ni wa Mungu, na basi naenda kumsikiza
Na baada ya kusikia neno ikaingia kwa ule mtu na ikavunja laana za kuzaliwa kwao, na madhabahu yake ikavunjwa. Na hapo hapo maandiko inasema ya kwamba akapokea uponyaji. Biblia inasema na wakati Paulo alimwangalia sana, akaona ni mtu ako na imani. Wakaangaliana, wakakaziana macho, akamwangalia sana, akaona mtu huyu mzee ako na imani. Akamwambia, sasa wewe unaweza ukasimama, simama kwa miguu yako. Akaambiwa simama na utembee. Sema amen. Pigia Yesu makofi. Maana kuna mahali nataka nikaseme utembee, kuna mahali nataka nikaseme utembee, kuna mahali nasema walk again, walk again. Anza safari ya kutembea, walk again. Biblia inasema ya kwamba akamwangalia, naye Paulo akamwangalia direct, akaona udhaifu katika maisha ya huyu mtu, akaangalia akaona udhaifu, lakini mtu huyu hakuwa na uwezo yoyote, yeye mwenyewe anaweza kujitoa ule udhaifu, lakini aliangaliwa na Paulo, na ndani ya mtu huyu Paulo akaona udhaifu, Barnabas akaona udhaifu wa mtu huyu, na akaamua sasa, sababu ya imani yako, because of your faith, nao ninaenda kukuunganisha na madhabahu ya mbinguni, kwamba kuanzia leo udhaifu wako, udhaifu wa nyumbani kwenu utaachilia maisha yako, na kule hamukutembea muanze kutembea kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Paulo akamwambia stand up, stand up. Naye akasimama kwa miguu yake. And the man jumped and he began to walk. He jumped and he began to walk. Mimi naona mtu hapa anaanza kutembea. Ninaona kuna mtu hapa, Bwana wa mabwana atamwezesha kuingia katika hatima ingine, kwamba maisha ya huyu mtu imekwama mahali pamoja, na kama ni Januari ilikuwa maisha ikiwa vile vile hiko, lakini naangalia direct, naona kama ule Paulo bila aliangalia akaona ule mtu, the faith of crippled man, akaanza kutembea, akaanza kutembea. Kuna mambo ambayo Bwana anaenda kusongesha hatua zako kwa jina la Yesu Kristo. Yaani mchana wa leo utaanza kutembea. Kuna watu ambao Bwana atawasongesha hatua zingine, ni kwa sababu mahali waliwekwa wamekaa katika roundabout, wanazunguka mahali pamoja na mwaka unaenda kuisha. Kwa jina la Yesu Kristo, na kila roho ambayo imekalia maisha yako, yeyote ambaye amechukua maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo, na laani kila mipango ya giza, na laani kila magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Anza kutembea, simama na miguu yako sasa, simama tu na miguu yako, mwambie asante Jehova. Ningekuwa ni wewe, ningekuwa ni wewe, ningesimama nimwambie Jehova asante. Simama na miguu yako. Ah, my God and my Father. Anza kumwambia Bwana, mimi naenda hatua ingine ya maisha yangu, kule si kwenda, basi mimi nitafika huko. Akaangalia akaona mtu ambaye ako na udhaifu. Katika udhaifu wako Bwana aanze kuingia katika maisha yako. Pigia Yesu makofi ukikaa chini. My God. Mtu huyu akaambiwa kuanzia leo udhaifu wako umeanza kuondoka, sasa unaweza ukasimama. And the man stood up and he walked. Ni kwa imani ambayo ilikuwa na huyu mtu. By faith you will receive your healing. By faith you will go where you want to go. Mambo mengine haikufanyika, lakini itaenda kufanyika. Biblia inasema ya kwamba wakati mtu huyu aliponywa, kuna mtu alikuwa priest mahali hapo, na kanisa yake ilikuwa karibu sana hapo ibada hii ilipokuwa ikifanyika. Na mtu huyu akasikia habari za watu wakipiga kelele, mbona mtu ameponywa? Wakasema kuna miungu imeshuka hapa inafanana na wanadamu. Wakati mambo inabadilika, lazima kuwe na kelele, lazima kuwe na shangwe, lazima kuwe na mvutano. Mvutano hauendi kubarikiwa, unaenda kubarikiwa. Lazima utolewe pale na nguvu Tofauti tofauti. Biblia inasema na huyu kuhani alikuwa na kanisa hapo, na Roho wa Mungu akatembea haraka kwa ule priest, akalete ng'ombe, akalete maua, wakataka kutoa dhabihu pamoja na mkutano. Lakini Barnabas na Paulo wakaja wakaingiana na watu na kuwaambia, hapana, sisi tumekuja kubadilisha maisha yenu na mkamjue Mungu ambaye tunamjua, ambaye anabadilisha hali na mali. Sema amen. Tumekuja kuwaletea ujumbe, msitutolee dhabihu yoyote. Watu wakawa pale wakiangalia na kushangaa, mbona kumekuwa haji? Mtu huyu amekaa kwa hii miaka, lakini tunaona ameanza kutembea. Hawa ni watu wa aina gani? Wakasema kuna miungu fulani imetembea kwao. Wakati utakuwa udhaifu ukitolewa, kuna watu hawataamini kwamba ulipona hapa hapa kwa madhabahu. Wakati udhaifu utakuwa ukiambiwa kwa heri na uingie katika afya yako, kuna watu watataka kujua sana ni wapi ulienda na ukapona. Biblia inasema ya kwamba wakataka kutoa dhabihu, lakini Paulo akasema hapana. Katikati ya mtu, katikati ya watu wakiponywa, lazima kuwe na pita. Wayahudi wengine wakatokelezea mahali, wakapata kanisa ikimshukuru Mungu. Paulo alikuwa hapo, lakini hao watu walikuja, hawakuja na nia nzuri, hawakuona matendo ya Paulo. Kuna watu hawataona matendo yako, kuna watu hawatakukumbuka, kuna watu hawataona hiyo. Hawakuona Paulo ameponya huyu mtu, wakaamua kumngoka mawe, wakamngonga mawe. Hawakutaka nao waombewe udhaifu wao uondoke, wakamngonga mawe na wakamtoa kwa uwanja, wakamvuruta kule nje. Atuelezewi Barnabas wakati huo amemwacha Paulo ama kuko namna gani? Lakini Biblia inasema Paulo akangongwa mawe na wale watu walikuja baadaye, lakini wakamwacha ni kama ameaga. Biblia inasema na mitume wa Paulo wakakuja akiwa ameanguka chini. Kuna wakati tutahitaji maombi yenu kama washiriki. Kuna wakati tukitoa mapepo watalibisha kisasi. Kuna wakati tutahitaji maombi. Wakati Paulo aliokoa ule mtu, aliinukiwa na maroho mabaya, aliinukiwa na maroho mabaya, wakamtupia mawe, lakini ikafika mahali wakaona ni kama ameondoka. Paulo akaanguka chini, akaanguka chini baada ya kazi yake nzuri, akaanguka chini akiwa anatokwa na damu baada ya kuponya mtu. Maandiko inasema nao mitume wake wakaja wakamzunguka, mitume wakaja wakamzunguka. Naona Paulo ameanguka chini, lakini maandiko inasema mitume wakaja, hakupelekwa hospitali Shalom. Na kama kulikuweko na hospitali, Paulo hakwenda huko, lakini watu wakarudisha kwa bimbaya. Mitume nao wakaja wakamzunguka mtumishi wa Mungu. Sijui kuna maneno walikuwa wanaongea, lugha ambazo wengine hawakuelewa, lakini zilikuwa ni lugha za ufufuo. Wakamzunguka wakiomba, wakiomba, wakiomba.
Nitaingia lango lake sifa moyoni, nitalia shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitaingia kwa shangwe mbinguni. Wakawa wanamzunguka, wakawa wanamzunguka Paulo, wakamzunguka. Nguvu za Mungu zikashuka kwa Paulo, akapata nguvu.
Bali haikuishia hapo, akaendelea na Injili. Kuna watu hawatakupenda, kuna watu watakugonga mawe baada ya kazi nzuri. Safari isiishie hapo basi.
Magonjwa yatakuangusha, lakini safari yako ya imani na Mungu isiishie hapo. Yesu atakuja kusaidie, atakuja, ataleta watu wengine wakusaidie. Safari ya Paulo, kama angekuwa peke yake angeondoka, maana wale watu walikuja kummaliza baada ya kazi yake nzuri, baada ya kuponya mtu alikuwa mgonjwa, wakamulukia, wakalalua mavazi yao. Lakini Paulo safari yake haikuishia pale, alimtumainia Jehova. Maandiko inasema akaamuka tena baada ya maombi ya mitume wake, akaamuka tena, akaamuka akamtumikia Jehova. Kuna wakati wa kuamka tena. Kule unasikia nguvu zimekuishia, kule wamekuweka chini, kuna masaa ukazungukwa na Roho Mtakatifu, uanze kuamka tena na kutembea, uanze kuregeshewa afya yako kwa jina la Yesu Kristo, uanze kuregeshewa afya yako ya zamani. Simama na miguu yako. The faith of crippled man in Lystra ilimfanya mtu huyu akapone, ilimfanya hata Paulo akapokea uponyaji, maana aliwaambia ya kwamba Mungu wetu hajawahi acha ushuhuda, lazima aache ushuhuda. Wakati ako na mkutano lazima ambakishe ushuhuda. Verse 17 inasema hajawahi acha, hajawahi jimalizia ushuhuda. Lazima kuwe na mtu ambaye ataonyeshana ushuhuda wake Jehova. Basi kuwe na mtu mgonjwa katika udhaifu wako, basi ukamuone Yesu Kristo, ataingia katika maisha yako na atakuponya wewe, atakuponya. Imani iko namna gani? Imani yako? Crippled man had a faith katika mitume na watumishi wa Mungu wale walikuwa pale. Maandiko inasema Paulo akawakasia macho, akamkasia macho ule mtu, akapokea uponyaji, akamwambia simama. Kwa hii madhabahu kuna mtu ataponywa, kuna mtu atapokea uponyaji. Paulo hakulala pale, alizungukwa na wingu la uponyaji. Mitume walikuja wakaongea lugha ambazo hazikueleweka, lakini zilikuwa lugha za uweza na mamlaka. Nataka kwenda kuingia katika kuabudu. Uambie bahari ya Shamu, nivishe nipite tu, nivishe tu nipite, sitaki nikakae kwa ishina. Kama kuna roho zimesimama kinyume na maisha yako, siongeleshe. Anza kuambia kila roho kuanzia dakika hii, mmeniweka udhaifu katika safari yangu, lakini leo nitasimama tena. I will walk again by the blood of Jesus. Kwa uwezo wake Bwana, I will walk again. I will jump again. I will begin to walk. I will talk. I will talk. I will give testimony that Jesus anaweza akaponya. Inua mikono yako juu. Napokwenda kusonga katika kuabudu, mwambie Bwana, tazama, nimekuja tu, nahitaji uniponye, nahitaji msaada wako. Inawezekana. Thank you Jesus. Kuna mambo imekuwa sasa inakuzuia, udhaifu katika mwili wako, kwa jina la Yesu Kristo utaondoka leo. Kila udhaifu, Ibada iliyofanywa na Paulo kwa yule mtu, the crippled man, you will see that Portion.
Yes. Yes.
You will see double healing.
Sasa inua sauti yako sasa. Shedi, tuwekee sauti ya kutosha pale, na wale watu basi ambao mko pale kupitia katika ule udhaifu shetani ameweka, ongelesha hiyo roho. Tazama Bwana Yesu, tazama, ninakungojea. Oh Bwana Yesu, tazama,
Ninakungojea.
tazama Bwana Yesu, tazama, tunakungojea.
Tazama Bwana Yesu, tazama, ninakungojea.
Oh, oh. Tazama Bwana Yesu, tazama, tunakungojea.
Tazama Bwana Yesu, tazama, tunakungojea.
Oh, tazama Bwana Yesu, tazama, tunakungojea.
Tazama, tazama, tazama Bwana Yesu, tazama, tunakungojea.
Inua tu mikono yako juu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ponya mwema.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Nena tu mbele za Bwana, mwambie kila udhaifu, ongelesha kila udhaifu wa mwili wako, kila udhaifu. Unaweza kuwa ni udhaifu wa mapato, udhaifu wa kila aina, basi unauelewa mwenyewe. Muongeleshe Jehova, mwambie Bwana, niko na udhaifu, na kama vile uliponya ule mtu kupitia kwa mitume akina Barnabas na akina Paulo, Jehova na mimi ukaniponye. Mtu huyu alikuwa na imani, the faith of crippled man in Lystra. Yeye aliweza kupona kupitia kwa imani alikuwa nayo. Yeye ni mwema, yeye ni mwema, Bwana anaweza tu. Basi mwambie Bwana jambo, mwambie jambo kuhusiana na kila tatizo unapitia.
Asante Jehova. Nitaingia lango lake sifa moyoni, nitaingia shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitaingia shangwe mbinguni, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia na shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitaingia na shangwe mbinguni. Unaweza kuwa uko na udhaifu, unaweza ukasonga hapa nikaomba na wewe. Ule mtu alikuwa na imani tu, na katika udhaifu wako ukapone kupitia kwa ujumbe ulikuwa na Paulo na Barnabas. Na Paulo wa leo Kuna udhaifu nataka kuukasia macho na wewe ukapokea uponyaji mchana wa leo. Sijui kama kuna mtu kama huyo unasema mimi ni mmoja, nasikia udhaifu tu, sijisikii vizuri, niko na udhaifu. Chukua hatua yako, songa tu hapa mbele, taenda kuomba na wewe. Ninaamini Mungu anaweza akakuponya tu. Naweza kuwa una udhaifu tu wa aina fulani, unasema mimi ni mmoja wa wale tu wanahitaji msaada wa maombi. Songa tu mbele. There is power in the house of the Lord. Naye Bwana atakuponya tu, atakuponya tu. Kuna udhaifu unasikia tu na unasema mimi siwezi kwenda nyumbani, sijui kule nikienda wataamua aje kuhusiana na maisha yangu, lakini kabla niende, Jehova, sema tu neno moja kwa maisha yangu kabla nitoke katika haya madhabahu. Bwana, sema tu neno moja tu. Udhaifu wa kila aina, uko na udhaifu fulani. Ule mtu alisikia kwanza, na Mungu akaja, neema ikaja, neema ikaja. Kuna udhaifu unasikia, haujui ukirudi nyumbani kutakuwa aje, sijui wameamua aje, sijui wameamua aje, sijui wameamua aje. Lakini Bwana leo aliyekomboa wengi akaonyeshane ukuu wake, akaonyeshe ukuu wake, akaonyeshe uponyaji. Ibada ikafanyike kama ile ilifanyika wakati wa kina Paulo. Mtu alikuwa akiishi Listra alipona. Udhaifu huu
Basi ukaanze kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema Paulo alimkasia macho, akakasia ule udhaifu macho. Na mimi naona udhaifu katika mwili wako. Inua mikono yako juu ukapokee uponyaji wako usio wa kawaida, usio wa kawaida, usio wa kawaida.
Yes.
Udhaifu ambao sasa uliingia katika mwili wako na utangazia kwa jina la Yesu, uanze kubomoka na kwenda, magonjwa yakakauke kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina.
Kila magonjwa yaliyowekwa, kila udhaifu, kila udhaifu, kila udhaifu, kila udhaifu kupitia kwa hiyo miguu yako, kila udhaifu uanze kutoweka na kwenda katika jina la Yesu. Kila roho za kuzimu ziliongeleshwa na Paulo, nami naongelesha na kila udhaifu, kila udhaifu anza kuachiliwa, anza kuachiliwa, anza kuachiliwa, anza kuachiliwa, anza kuachiliwa in the mighty name of Jesus. Damu ya Yesu, damu ya Yesu iingie kwa maisha yako kwa uzito sana, kwa uzito sana, kwa uzito sana, kwa uzito sana. Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu Kristo. Naweka mikono yangu kwako, utasikia nguvu mpya zikitembea, naye Bwana atakuwa ameingia masaa hayo na kuponya maisha yako. Atakuwa ameingia na kutoa udhaifu wa kila aina, uwete wa kila aina, ataingia na atatoa. Utasikia moto ukichoma laini za wachawi, ukikausha magonjwa, ukikausha laini za wachawi.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, taingia Shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitaingia na shangwe mbinguni, nitaingia.
Anza kuingia katika uponyaji wa Bwana. Anza kuingia, anza kuingia, anza kujiombea sasa. Uponyaji unashuka, uponyaji unashuka na udhaifu kuondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Kila udhaifu, kila udhaifu ukaachilie maisha yako, kila udhaifu ukaachilie maisha yako, kila udhaifu ukaachilie maisha yako. Bwana akakuponya right now, kama vile ule mtu aliponywa, na ukapokea uponyaji, ukapokea muujiza wako. Ule mtu alimwamini mtumishi wa Mungu, amini na ukapokea uponyaji, amini na ukapokea uponyaji, amini na ukapokea uponyaji. Udhaifu wa kila aina kwa jina la Yesu Kristo na uvunja kwa jina la Yesu Kristo. Udhaifu wa kila aina, kuumwa na mwili, kuumwa na mwili, my God and my Father, kila udhaifu ukaachilie maisha yako in the mighty name of Jesus. Bwana akakuponye, Bwana akakuponye kwa jina la Yesu Kristo. Kila udhaifu, kila magonjwa yakakauke kwa jina la Yesu Kristo. Kila ugonjwa, kila madhabahu yakatoweke na kwenda katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana anashuka kwa maisha yako, aponye maisha yako right now. Kila magonjwa ianze kutoweka na kwenda, kila magonjwa, kila magonjwa yakakuachilia sasa, yakakuachilia sasa. Kila magonjwa, kila magonjwa, kila roho za kuzimu, kila mashetani, kila mashetani yaliyoweka kambi kwa maisha yako, naona yakiondoka, naona yakiondoka. Beba mizigo yako, achilia huyo mama, achilia huyo mama, kila mizigo ambao umeleta, mwachilia huyo kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji wa Yesu, pokea uponyaji wa Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Kila maroho yote yakakauke, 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 yakakauke. Kila udhaifu wa kila aina uanze kuachilia maisha yako. Kila udhaifu, kila udhaifu uanze kuachilia maisha yako right now, right now. Oh my God and my Father, naona njia inatengenezwa, naona njia inatengenezwa, njia ya kwenda ng'ambo ingine, njia ya kwenda ng'ambo ingine. Pokea uponyaji wako, udhaifu wote, udhaifu wa kila aina, udhaifu wa kila aina, uachilie maisha yako in Jesus mighty name. Thank you Jesus. Kila udhaifu wa kila aina uachilie maisha yako right now. Naye Bwana akalete nguvu mpya, ukapokea uponyaji, ukapone, ukapone kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho zote za giza zikaachilie nao maisha yako. Bwana wa mabwana akakusaidia ukaponywe kuanzia sasa hivi. Udhaifu wa kila aina ukaachilie maisha yako. Nimekutangazia habari njema kwamba Bwana amekukomboa once and for all. Jesus mighty name. Inua mikono yako juu. Baba, nakushukuru ni kwa maana wewe ni Mungu, haulinganishwi na chochote. Kupitia kwa ujumbe wa siku ya leo, watu ukaokoe wengi. Wengi wako na udhaifu. Bwana wa mabwana na Mungu ishie milele, ni wewe unaweza ukaponya kama vile uliponya mtu ambaye alikuwa na imani. Wasaidie wote Jehova, hapa na kule nyumbani, hapa na kazini, kule ambao Bwana mabwana kumeinuka dhoruba mbaya. Mungu ishie milele, nimesikomesha kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamekuwa katika hii madhabahu, Bwana mabwana ukawatetee. Hakuna nguvu za giza Bwana zitaasisi maisha yao. Wabariki na ukawatetee, na ni kwa jina lako Yesu twaomba tukiamini, amen. Pigia Yesu makofi. Thank you very much. Safari haikuishia hapo, akaendelea na Injili. Kuna Kuna watu hawatakupenda. Kuna watu watakugonga mawe baada ya kazi nzuri. Safari isiishie hapo basi. Magonjwa yatakuangusha, lakini safari yako ya imani na Mungu isiishie hapo. Yesu atakuja kusaidie, atakuja, ataleta watu wengine wakusaidie. Safari ya Paulo, kama angekuwa peke yake angeondoka, maana wale watu walikuja kummaliza baada ya kazi yake nzuri, baada ya kuponya mtu alikuwa mgonjwa, wakamulukia, wakararua mavazi yao. Lakini Paulo safari yake haikuishia pale, alimtumainia Jehova. Maandiko inasema akaamuka tena baada ya maombi ya mitume wake, akaamuka tena, akaamuka akamtumikia Jehova. Kuna wakati wa kuamka tena. Kule unasikia nguvu zimekuishia, kule wamekuweka chini, kuna masaa ukazungukwa na Roho Mtakatifu, uanze kuamka tena na kutembea, uanze kuregeshewa afya yako kwa jina la Yesu Kristo, uanze kuregeshewa afya yako ya zamani. Simama na miguu yako. The faith of crippled man in Lystra ilimfanya mtu huyu akapone, ilimfanya hata Paulo akapokea uponyaji, maana aliwaambia ya kwamba Mungu wetu hajawahi acha ushuhuda, lazima aache ushuhuda. Wakati ako na mkutano lazima ambakishe ushuhuda. Verse 17 inasema hajawahi acha, hajawahi jimalizia ushuhuda. Lazima kuwe na mtu ambaye ataonyeshana ushuhuda wake Jehova. Basi kuwe na mtu mgonjwa katika udhaifu wako, basi ukamuone Yesu Kristo, ataingia katika maisha yako na atakuponya wewe, atakuponya. Imani iko namna gani? Imani yako? Crippled man had a faith. Katika mitume na watumishi wa Mungu wale walikuwa pale, maandiko inasema Paulo akawakasia macho, akamkasia macho yule mtu, akapokea uponyaji, akamwambia simama. Kwa hii madhabahu kuna mtu ataponywa, kuna mtu atapokea uponyaji. Paulo hakulala pale, alizungukwa na wingu la uponyaji. Mitume walikuja wakaongea lugha ambazo hazikueleweka, lakini zilikuwa lugha za uwezo na mamlaka. Nataka kwenda kuingia katika kuabudu. Waambie bahari ya Shamu, nivishe nipite tu, nivishe tu nipite, sitaki nikakae kwa ishina. Kama kuna roho zimesimama kinyume na maisha yako, siongeleshe. Anza kuambia kila roho kuanzia dakika hii, umeniweka udhaifu katika safari yangu, lakini leo nitasimama tena. I will walk again by the blood of Jesus. Kwa uwezo wake Bwana, I will walk again. I will jump again. I will begin to walk. I will talk. I will talk. I will give testimony that Jesus anaweza akaponya. Inua mikono yako juu. Napokwenda kusonga katika kuabudu, mwambie Bwana, tazama, nimekuja tu, nahitaji uniponye, nahitaji msaada wako. Inawezekana. Thank you Jesus. Kuna mambo imekuwa sasa inakuzuia udhaifu katika mwili wako, kwa jina la Yesu Kristo utaondoka leo. Kila udhaifu, ibada iliyofanywa na Paulo kwa yule mtu, the crippled man, you will see double portion, you will see double healing.
Yes. Yes. Yes.
Sasa Sauti yako sasa. Shendi, tuwekee sauti ya kutosha pale, na wale watu basi ambao mko pale kupitia katika ule udhaifu shetani ameweka, ongelesha hiyo roho.
Tazama Bwana Yesu, tazama, ninakungojea. Oh, Bwana Yesu, tazama,
Ninakungojea.
tazama Bwana Yesu, tazama, ninakungojea.
Tazama Bwana Yesu, tazama, ninakungojea.
Oh, tazama Bwana Yesu, tazama, tunakungojea.
Tazama Bwana Yesu, tazama, tunakungojea.
Tazama Bwana Yesu, tazama, tunakungojea.
Tazama, tazama, tazama Bwana Yesu, tazama, tunakungojea.
Inua tu mikono yako juu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ponya mwema.
Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Nena tu mbele za Bwana, mwambie kila udhaifu, ongelesha kila udhaifu wa mwili wako, kila udhaifu. Unaweza kuwa ni udhaifu wa mapato, udhaifu wa kila aina, basi unauelewa mwenyewe. Muongeleshe Jehova, mwambie Bwana, niko na udhaifu, na kama vile uliponya ule mtu kupitia kwa mitume akina Barnabas na akina Paulo, Jehova na mimi ukaniponye. Mtu huyu alikuwa na imani, the faith of crippled man in Lystra. Yeye aliweza kupona kupitia kwa imani alikuwa nayo. Yeye ni mwema, yeye ni mwema, Bwana anaweza tu. Basi mwambie Bwana jambo, mwambie jambo kuhusiana na kila tatizo unapitia. Asante Jehova.
Nitaingia lango lake, sifa moyoni, nitaingia shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitaingia shangwe mbinguni, nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia na shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitaingia na shangwe mbinguni.
Unaweza kuwa uko na udhaifu, unaweza ukasonga hapa nikaombe na wewe. Yule mtu alikuwa na imani tu, na katika udhaifu wako ukapone kupitia kwa ujumbe ulikuwa na Paulo na Barnabas na Paulo wa leo. Kuna udhaifu nataka kuukazia macho na wewe ukapokea uponyaji mchana wa leo.
Sijui kama kuna mtu kama huyo unasema mimi ni mmoja, nasikia udhaifu tu, sijisikii vizuri, niko na udhaifu. Chukua hatua yako, songa tu hapa mbele, nitaenda kuomba na wewe. Ninaamini Mungu anaweza akakuponya tu. Naweza kuwa una udhaifu tu wa aina fulani, unasema mimi ni mmoja wa wale tu wanahitaji msaada wa maombi. Songa tu mbele. There is power in the house of the Lord. Naye Bwana atakuponya tu, atakuponya tu. Kuna udhaifu unasikia tu na unasema mimi siwezi kwenda nyumbani, sijui kule nikienda wataamua aje kuhusiana na maisha yangu, lakini kabla niende, Jehova, sema tu neno moja kwa maisha yangu kabla nitoke katika haya madhabahu. Bwana, sema tu neno moja tu. Udhaifu wa kila aina, uko na udhaifu fulani. Ule mtu alisikia kwanza na Mungu akaja, neema ikaja, neema ikaja. Kuna udhaifu unasikia, haujui ukirudi nyumbani kutakuwa aje, sijui wameamua aje, sijui wameamua aje, sijui wameamua aje. Lakini Bwana leo aliyekomboa wengi akaonyeshana ukuu wake, akaonyesha ukuu wake, akaonyesha uponyaji. Ibada ikafanyike kama ile ilifanyika wakati wa kina Paulo. Mtu alikuwa akiishi Listra alipona. Udhaifu huu
Basi ukaanze kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema Paulo alimkasia macho, akakasia ule udhaifu macho. Na mimi naona udhaifu katika mwili wako. Inua mikono yako juu ukapokee uponyaji wako usio wa kawaida, usio wa kawaida, usio wa kawaida. Udhaifu ambao sasa uliingia katika mwili wako na utangazia kwa jina la Yesu, uanze kubomoka na kwenda, magonjwa yakakauke kwa jina la Yesu. Kila magonjwa yaliyowekwa, kila udhaifu, kila udhaifu, kila udhaifu, kila udhaifu kupitia kwa hiyo miguu yako, kila udhaifu uanze kutoweka na kwenda katika jina la Yesu. Kila roho za kuzimu ziliongeleshwa na Paulo, nami naongelesha na kila udhaifu, kila udhaifu anza kuachiliwa, anza kuachiliwa, anza kuachiliwa, anza kuachiliwa, anza kuachiliwa in the mighty name of Jesus. Damu ya Yesu, damu ya Yesu iingie kwa maisha yako kwa uzito sana, kwa uzito sana, kwa uzito sana, kwa uzito sana. Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu Kristo. Naweka mikono yangu kwako, utasikia nguvu mpya zikitembea, naye Bwana atakuwa ameingia masaa hayo na kuponya maisha yako. Atakuwa ameingia na kutoa udhaifu wa kila aina, uwete wa kila aina, ataingia na atatoa. Utasikia moto ukichoma laini za wachawi, ukikausha magonjwa, ukikausha laini za wachawi.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, taingia kwa shangwe kuu, Sema ni siku njema Bwana ameifanya, nitaingia na shangwe mbinguni, nitaingia.
Anza kuingia katika uponyaji wa Bwana. Anza kuingia, anza kuingia, anza kujiombea sasa. Uponyaji unashuka, uponyaji unashuka na udhaifu kuondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Kila udhaifu, kila udhaifu ukaachilie maisha yako, kila udhaifu ukaachilie maisha yako, kila udhaifu ukaachilie maisha yako. Bwana akakuponya right now, kama vile ule mtu aliponywa, na ukapokea uponyaji, ukapokea muujiza wako. Ule mtu alimwamini mtumishi wa Mungu, amini na ukapokea uponyaji, amini na ukapokea uponyaji, amini na ukapokea uponyaji. Udhaifu wa kila aina kwa jina la Yesu Kristo na uvunja kwa jina la Yesu Kristo. Udhaifu wa kila aina, kuumwa na mwili, kuumwa na mwili, oh my God and my Father, kila udhaifu ukaachilie maisha yako in the mighty name of Jesus. Bwana akakuponye, Bwana akakuponye kwa jina la Yesu Kristo. Kila udhaifu, kila magonjwa yakakauke kwa jina la Yesu Kristo. Kila ugonjwa, kila madhabahu yakatoweke na kwenda katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana anashuka kwa maisha yako, aponye maisha yako right now. Kila magonjwa ianze kutoweka na kwenda, kila magonjwa, kila magonjwa yakakuachilia sasa, yakakuachilia sasa. Kila magonjwa, kila magonjwa, kila roho za kuzimu, kila mashetani, kila mashetani yaliyoweka kambi kwa maisha yako, naona yakiondoka, naona yakiondoka. Beba mizigo yako, achilia huyo mama, achilia huyo mama, kila mizigo ambao umeleta, mwachilia huyo kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uponyaji wa Yesu, pokea uponyaji wa Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Kila maroho yote yakakauke, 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 yakakauke. Kila udhaifu wa kila aina uanze kuachilia maisha yako. Kila udhaifu, kila udhaifu uanze kuachilia maisha yako right now, right now. Oh my God and my Father, naona njia inatengenezwa, naona njia inatengenezwa, njia ya kwenda ng'ambo ingine, njia ya kwenda ng'ambo ingine. Pokea uponyaji wako, udhaifu wote, udhaifu wa kila aina, udhaifu wa kila aina, uachilie maisha yako in Jesus mighty name. Thank you Jesus. Kila udhaifu wa kila aina uachilie maisha yako right now. Bwana akalete nguvu mpya, ukapokea uponyaji, ukapone, ukapone kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho zote za giza zikaachilie nao maisha yako. Bwana wa mabwana akakusaidia ukaponywe kuanzia sasa hivi. Udhaifu wa kila aina ukaachilie maisha yako. Nimekutangazia habari njema kwamba Bwana amekukomboa once and for all. Jesus mighty name. Inua mikono yako juu. Baba, nakushukuru ni kwa maana wewe ni Mungu, haulinganishwi na chochote. Kupitia kwa ujumbe wa siku ya leo, watu ukaokoe wengi. Wengi wako na udhaifu. Bwana wa mabwana, na Mungu ishie milele, ni wewe unaweza ukaponya kama vile uliponya mtu ambaye alikuwa na imani. Wasaidie wote Jehova, hapa na kule nyumbani, hapa na kazini, kule ambao Bwana mabwana kumeinuka dhoruba mbaya. Mungu ishie milele, nimesikomesha kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamekuwa katika hii madhabahu, Bwana mabwana ukawatetee. Hakuna nguvu za giza Bwana zitaasisi maisha yao. Wabariki na ukawatetee, na ni kwa jina lako Yesu twaomba tukiamini, amen. Pigia Yesu makofi. Thank you very much.